Ya, katika gazeti la Taifa Leo taarifa kuu wanasema Hasla Bwanyenye. Hasla Bwanyenye hapa ni picha yake DP Rigathi Gachagua. Inasema ubadhirifu, wabunge wametilia shaka bajeti ya ziada ya zaidi ya shilingi bilioni 2 iliyopendekezwa kwa afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua katika mwaka ujao wa matumizi ya fedha za serikali. Wanasema 640 million kukarabati ofisi ya naibu wa rais ya Harambee Annex, 660 million kukarabati makazi rasmi ya naibu wa rais mtaani Karen, 250 million za matumizi katika ofisi ya naibu wa rais, 250 million kununua medali, 200 million kununua magari, 800 million matumizi ya siri, 2.5 million kununua vyombo vya nyumbani, hey, 37.5 million kununua samani za ofisi, 2 million kununua vifaa vya masomo na vinavyohusiana na elimu, 87 million kununua vifaa vya ICT, 2.1 million kununua nguo, 2.1 million za kufua nguo, hizi ni za kufua sio kununua, 5 million za huduma za ushauri na saa kaifafa, 56 million za marupurupu ya safari, 91 million za kukodisha nyumba za kulala, hey. 520 million matumizi ya gesi, 17 million za marupurupu ya burudani and 10 million za kuunganisha intaneti. We! We, we, we. Mimi nipe tu basi tenda ya internet ya kuwaunganishia. It's 10 million. Jesu. Afisi ya naibu rais kupata mabilioni ya matumizi wakati mgao wa lishe shuleni unaondolewa kwenye bajeti. Hicho ndicho kinaya. Haya yote sio matatizo. Sawa. Mahasla bas, mahasla wakuu wanafaa kuishi maisha bora. Nilijua hili lazima lingefanyika juu manake rais ametoka kurenovate yake with more than these billions. Hivyo naibu wa rais na yeye pia akasema hata mimi pia. Hiyo State House ndio Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anakaa, haikuwa na shida yoyote. Lakini alipokuja William Ruto fanyiwa renovation ya more than 3 billion. Hiyo nyumba ndio alikuwa na ofisi, ndio alikuwa anakaa William Ruto. Haikuwa na matatizo yoyote. Lakini wakati wamekuja sasa Rigathi Gachagua 2.6 billion tufanyie marekebisho. Enyewe. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Serikali yaondoa ufadhili wa mpango wa lishe shuleni. Mamilioni ya wanafunzi huenda wakakosa chakula shuleni kuanzia Julai mwaka huu. Ni taarifa hiyo katika ukurasa wa 3, soma mengi zaidi. Alafu kisha mwisho katika Taifa Leo, maombi ya Arsenali kwa Tottenham yakosa kujibiwa. Ushindi wa Manchester City dhidi ya Tottenham Hotspur umeiweka Arsenali kona mbaya. Ukurasa wa 20. Nilikujuza Arsenali walikuwa na dua na maombi kwamba kidogo Spurs iweze kutandika nini Man City ili wawe katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa, lakini maombi hayakujibiwa. Ndilo gazeti la Taifa Leo, msikilizaji wangu.